Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, leo na siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kunako kuangazia mambo mbalimbali, na ikiwa jambo kubwa kabisa lililotuweka hapa ni katika suala zima la kufanya harambee. Maana yake ni maalum kabisa kwa ajili yako wewe ambaye ndugu yetu, mdau wetu pamoja nasi kwa kipindi chote. Tutakwenda kulitazama hili jambo kwa kina kabisa, namna gani unapotoa chako kwa ajili ya kuwapa wale wenye mahitaji ambao hawana namna ya kuweza kuyapata, namna gani unaweza ukanufaika kutokana na kile ulichokitoa. Na kabla ya kwenda katika hayo, bila shaka tutakwenda kutoa salamu kwa Sheikh Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kutazama kwa kina namna gani wewe ambaye mwenye imani na yakini ya kutoa chako kwa ajili ya kupata yatima, watu wenye uhitaji, maskini, mafukara, kwa namna ambavyo hasa ukizingatia hawa ambao wana mahitaji ya kwenda shuleni, maanake muda umekaribia kabisa na watu wanahitajika kuingia mashuleni. Kwa hivyo itakuwa katika hali ambayo iliyokuwa bora ikiwa utatoa chako kwa ajili ya hawa ambao wanaohitajika. Tunaye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na muda huu tutapeleka salamu na tutakwenda kuingia kwa kina kabisa kuona namna gani unakwenda kunufaika kutokana na jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunamshukuru Allah tukiwa tunazitaraji neema zake kutoka kwa viumbe wake ambao bila shaka wametuhitajia sisi tuweze kuwashika mkono, kuwavusha katika daraja zito ambalo wao wanatamani kutoka kwetu biidhnillah.
Naam. Naam.
Kwetu sisi ni furaha, na ndugu yangu ambaye tunamfikishia bila shaka kwake itakuwa ni furaha pale hili jambo tunapoweza kulibeba kwa pamoja biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, sasa tayari Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko tayari kabisa na ana afya iliyo imara kwa lengo la kutujuza kunako faida zitokanazo na wewe ambaye ndugu yangu mwenye imani, mwenye yakini na unaiguswa na matukio ya watu ambao wasiojiweza, nawe kutoa nguvu yako kunako jambo hili. Nikwambie tu ndugu yangu ambaye tufuatilia muda huu kwamba ni wakati sasa wa kufika mahala kutoa chako kwa ajili ya kuandaa na kutengeneza mambo yako kwanza ya duniani, kadhalika na sala zima la akhera, kwa sababu maisha haya tunapita, kuna hatua lazima tuanze kwanza duniani, kisha twende tukapate faida zitakazotupeleka akhera. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye unatufuatilia, tunayo nafasi. Nafasi hii ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale wenye mahitaji ya muhimu. Tumia fursa hii, nafasi hii kutuma kile ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu sasa kupitia kwa namba hizo unazoziona hapa, Sasa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha ili kiweze kukusanywa kinachohitajika ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunao watu ambao wanaweza kufanya mambo ya namna hii, kwa maana wana uwezo wa kutoa katika kile walichonacho, lakini kuna watu uwezo wa kutoa wao kama wao hawana, lakini wana watu ambao wakiwaambia wanaweza kufanya.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Sahih.
Kwanza tunataka kufahamu, je, ni zipi fadhila na faida zinazopatikana kwa mtu kutoa kwa ajili ya kuwapa wale ambao ni wana uhitaji wa kupata kile ambacho hawana, na haswa katika masala mazima ya kielimu na namna gani wanaweza kupata yanayohitajika ili kujikimu na wao kusoma na wao kuishi sawasawa na wale ambao wenye wazazi, sawasawa na wale ambao wenye kujiweza, sawasawa na wale ambao wenye mafanikio mbalimbali.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hili ni lazima tuweze kuwaeleza watu ya kwamba sisi ni kioo cha jamii, na mara nyingi sana imekuwa watu wakiwa na shadaidi zao za aina mbalimbali, watu wa kuwakimbilia ni sisi, lakini sisi wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuna makundi ya watu mbalimbali ambao wao wanasoma kupitia mikono yetu sisi, lakini kadhalika baadhi ya mahitaji muhimu wanayapata kupitia mikono yetu sisi, lakini kadhalika vile vile na baadhi ya majambo Kwao yanakwenda kupitia mikono yetu sisi.
Naam. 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 Sisi.
Kwa hivyo tunafikiwa na makundi ya watu wa aina mbalimbali wakiamini kabisa biidhnillah, kwa kuwa na sisi tunao watu ambao tunaweza tukasema nao na Mwenyezi Mungu akajaalia kupitia watu hao, basi tukaweza kutatua shida za hawa ambao waliotuzunguka. Hivi sasa ni mwezi wa 12 na ni tarehe za mwishoni kabisa. Mnamo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia uhai na salama, kuna vijana na watoto mbalimbali watakuwa wanaingia katika mashule ya aina mbalimbali.
Naam.
Miongoni mwao wapo wale ambao hali zao ni duni sana, na hawa wanahitaji itoke ipatikane kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, waweze kuingia katika mashule mbalimbali.
Naam. Naam.
Kuna vifaa vinahitajika ambavyo mfanyaji ni mimi pamoja na wewe ndugu yangu.
Naam. Nawe
Lakini kadhalika kuna taratibu zile za kujiunga na shule za aina mbalimbali.
mbalimbali
Hapa tuna watu wenye hali duni, tuna mayatima ambao tunawasimamia. Sasa tukishakuja kwako na kueleza haya, maana yake imefikia mahala na sisi tumezidiwa katika hali za namna hii biidhnillah.
zidiwa.
Ndio maana dada yetu dada Isabela ambaye ni mtu wa mbele sana na kaka yetu Sheikh Fadil ambaye ni watu wa mbele sana katika majambo haya, biidhnillah, Allah awalipe kila la kheri kabisa.
Allahumma amin.
Kwa hiyo tufanye haraka ili tukusanye kile ambacho kitachoweza kupatikana, tuwaandalie hawa watoto na wao wajione faraja, wajisikie furaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu kizuri kama Muislamu kumtengenezea furaha Muislamu mwenzake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Muislamu mwenzie.
Lakini kama tulivyosema katika makundi haya, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kuna makundi ambayo tunayoyasimamia ya watoto mayatima katika mazingira kama haya.
Naam. Yatima. Naam.
Wa kuyafanya haya ni mimi pamoja nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tumeandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayeshiriki nasi katika suala hili, akaguswa likaingia katika moyo wake, akaona hapana, katika kipato changu hiki kidogo, basi na mimi nitoe kidogo kwa ajili ya kulisimamia hili.
Naam. Naam.
Lakini kuna wale ambao wana kipato kikubwa, na wewe toa kikubwa vile vile, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kubwa. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tutakuwa na dua maalum, dua ambayo bila shaka itakwenda sambamba baada ya ile sadaka yako.
Naam.
Tarehe 6 tutakuwa na dua maalum, ambapo tarehe 7 itakuwa ndio siku ya shule kuwa zimefunguliwa.
Naam. Naam.
Maana yake sasa ile sadaka yako biidhnillah itakwenda kuwaandaa hawa, ili tarehe 7 wakati shule zinafunguliwa na wao wanakuwa wana chochote katika sehemu ya jasho lako biidhnillah.
Yesu lako.
Sikiliza maneno haya na nataka nieleze kwa uchache kabisa fawaid fi kafalati liyatimi wa ikramihi minha, yani faida zilizokuwa bora kabisa za mtu kuweza kumlea mtoto yatima, lakini kadhalika na kumkirimu, lakini kadhalika vile vile na kuwasaidia wale watu ambao wenye hali ngumu.
Naam. Naam.
Kuna mtu ana baba yake na mama yake, lakini jinsi hali walizokuwa nao na ni sawa na kuwa hana baba wala mama. Yani hali duni waliokuwa nayo ni sawa na kusema tu mtoto huyu au kijana huyu ni kama mtu ambaye asiye na baba na mama.
Naam.
Kwa hiyo hawa inatakiwa tuwashike mikono biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mikono.
Faida za kuwalea na kuwatazama watu hawa ni zipi? Nitataja kwa uchache kabisa.
Naam.
Jambo la kwanza, suhbatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam fil janna.
Allahu alayhi wasallam.
Lau kama mtu ataguswa na hili na yeye akasema hapana, kwa nilichosikia lazima na mimi nifanye ninachokiweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza ya msingi kabisa ni mtu kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama peponi.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar.
Hivi kuna faida kubwa zaidi ya hiyo?
Hapana.
Kuna jambo zuri zaidi ya hilo, ukawa na Mtume sallallahu alaihi wasallama peponi katika hali za namna hiyo?
Alayhi wasallam.
Na Mtume anasema ana wakafilul yatimi kahataini. Mtume anasema mimi na yoyote yule ambaye anayemlea na kutazama shida na matatizo ya yatima atakuwa Ni kama na mimi Bwana Mtume peponi kama hivi, na Mtume akatoa ishara ya kidole shahada na kidole cha kati.
Chakati.
Kwa hiyo faida ya kwanza yako wewe ambao umeguswa na hili suhbatur rasul, fahamu ya kwamba utasuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin fil janna, tena peponi huko.
Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam. Peponi.
Wakafa bidhalika sharafan wa fakhran, na hili tukio la wewe kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin linatosha kwako kuwa ni sharaf na linatosha kabisa kwako kuwa ni fahari ya kujifakhiri pale ambapo unapokuwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peponi.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Mimi nataka fursa hiyo, na wewe bila shaka nakutakia mazuri ili upate fursa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hii ni faida ya kwanza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Lakini faida ya pili, kafalatul yatimi sadaqatun yudha'afu laha al-ajru. Lakini faida ya pili, yoyote yule ambaye atakayewasimamia mayatima, lakini kadhalika akasimama imara kwa watu ambao wasiojiweza, hii ina faida ya pili, yudhaafu lahu laha al-ajru, kwa maana malipo yake huwa yanaongezwa katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Yani kile ambacho anachokitoa Mwenyezi Mungu anakufanyia mudhaafat, yani kinazidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi katika hali za namna hiyo. Ndio maana ile dua ambayo tunayotaraji kuisoma mnamo tarehe 6 italeta matunda makubwa sana na italeta neema nyingi sana, kwa sababu baada ya kulifanya hili ambalo Allah analiridhia, kisha tunanyanyua mikono kumwambia Allah akufanyie wepesi katika majambo yako, sidhani kama mambo yako yanaweza yakafeli katika hali ya namna hiyo.
Naam. Nyingi. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, unaona wazi kabisa namna ambavyo faida ambazo zinapatikana ikiwa tu utaguswa katika nafsi yako na kusema la, ninachokipata ikiwa kidogo nitatoa katika kidogo changu ili ile yatima waweze na wao kupata, na wale watu wasiojiweza na wao waweze kupata zile huduma muhimu, mahitaji yao ya msingi ya masala mazima ya shule kadhalika, na namna gani ada zao zinaweza zikalipwa, mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kwamba wewe ukifanya hivi basi zile riziki zako zitakuwa zinaingia mara kwa mara, lakini miongoni mwa jambo kubwa litakalofanyika ni wewe kuombewa dua uliotoa chako kwa ajili ya watu wasiojiweza. We ni nani na unaelekea wapi? Kutumia fursa hii ili uweze kutengeneza akhira yako, uweze kutengeneza mazuri yako ya baadaye ambayo yatakufaa kuanzia duniani kadhalika na yatakufaa hapo baadaye. Kumbuka tuna makundi mengi ambayo yapo nyuma yetu yanatuhitajia sisi, na kwa kuwa sisi tunapenda kheri na wewe kufikie, bila shaka nasi tunaungana nawe ndugu yangu, ili uweze kutoa chochote ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kupushi na kuweza kuwashika mkono na kuwaunga mkono hawa wasiojiweza kwa huruma na tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kama Sheikh amesema zipo faida kemkem na hizi ni mbili, tunataka tutaraji kuendelea kuzisikia miongoni mwa faida ambazo wewe na mimi tunaweza kuzipata ikiwa tutashirikiana kwa pamoja kuwaunga mikono hili kundi ambalo la watu wasiojiweza kadhalika na yatima, ili mambo yetu yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, umetueleza kunako faida mbili, lakini watu walio wengi sana wanapenda kujua kwa kina miongoni mwa faida zingine ambazo wanaweza kuzipata ikiwa tu watatoa jasho lao, nguvu zao kwa ajili ya kuwasaidia hawa yatima na makundi ya watu wasiojiweza.
Yalla yalla. Tayib, kafalatu lyatimi wal infaqu alayhi dalilu tabi'in salimin wa fikratin naqiya.
Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa faida za mtu kuwa anawakirimu na kuwatatulia shida zao mayatima na watu wasiojiweza, tunasema kafalatul yatimi, kwa maana kuwalea watoto mayatima na kuwasaidia wale ambao wasiojiweza, wal infaqu alaihi, lakini na kutoa matumizi katika kusimamia zile haja zao na shida zao ambazo zilizowashika.
Naam. Naam. Naam.
Hii inakuwaje?
Tabi'in salimin. Hii ni dalili ya kwamba huyu mtu anayefanya matukio kama haya, dalili ya kwanza ni ishara ya kwamba huyu mtu kalelewa katika tabia njema.
Naam.
Yaani wewe ukitaka kujijua kwamba una tabia njema ni pale ambapo unaposikia kuna watu wana uhitaji, wewe ukawa ni mtu wa kwanza kukimbilia hapo kwa ajili ya kutatua shida zake. Ni dalili inayoonyesha tabi'in salimin, kwa maana tabia iliyokuwa bora kabisa ya kwamba umefundishwa tabia iliyokuwa nzuri, wa fitratin naqiya. Lakini kadhalika hii inaonyesha kuwa wewe ni mtu mwenye moyo safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Safi.
Maana kuna baadhi ya watu wao wakiona habari kama hizi lugha zao zinakuwa ni chafu, ni lugha mbaya. Jua kabisa hao ni wenye kaswatul qalbi, wenye mioyo ambayo ilikuwa migumu isiyoingia la Mwenyezi Mungu wala la Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hata kama utajifanya wewe ni Muislamu safi, maadamu utakuwa na lugha za ajabu ajabu, linapozungumzwa jambo kama hili la manufaa katika umma, basi fahamu kabisa ni dalili ya kwamba wewe una kaswatul qalb, yani moyo mgumu ambao haiingii aya wala hadithi. Hata kama huyo atakayekuwa anatoa lugha hiyo ndio anazijua kuzisoma hizo aya, maanake ni kuzisoma na kutozifahamu katika ufasaha wa hali ya aina yake.
Kuzifahamu.
Lakini ukiona linapokuja suala la namna hii linakita moja kwa moja katika moyo wako, unaleta tafakari zilizokuwa nyingi zikionyesha ya kwamba hili ni langu mimi pia ninahitaji kulishika kwa mikono miwili.
Naam.
Fahamu kabisa hii ni dalili ya mtu mwenye tabia njema, lakini wa fitratin naqiya, na ni dalili ya mtu mwenye moyo ulio safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya msingi ya mtu ambaye anayeguswa na hili naye akasema bila shaka nami nitasimama imara kuhakikisha hili linafanikiwa katika makundi ya hawa watu wasiojiweza.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika kafalatul yatimi walmashi ala rasihi, vile vile kumlea mtoto yatima na wale ambao wasiojiweza, lakini kadhalika na kushika vichwa vyao. Na kusema kushika vichwa vyao maana yake ni kuhakikisha unatatua shida zao na mitihani yao. Tatibu khatirin yuraqiqu alqalb, hii kwanza ina nafasi nzuri ya kuondosha msongo wa mawazo.
Naam.
Kama kuna mtu ana maradhi ya wasiwasi, kama kuna mtu ana msongo wa mawazo, kama kuna mtu ana moyo unauma, na kama kuna mtu moyo wake umekuwa mgumu, ayafanye matukio haya, mambo yatakwenda sawa sawa.
Naam.
Kuna baadhi ya watu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yeye mtu huyo hasali, hafanyi ibada ya aina yoyote, lakini nafsi yake inaumia.
Naam. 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 Yoyote
Angalia, mtu huyu hafanyi ibada ya aina yoyote, lakini nafsi yake inaumia.
inaumia, sifanyi.
Kwa nini mimi sifanyi ibada ya hali za namna hii? Hii ni dalili ya mtu mwenye kitu kinachoitwa kaswatul qalbi, moyo mgumu. Sasa kama mtu huyu atachukua juhudi za maksudi akaguswa na hili akalifanya, Allah atamlainishia moyo wake, na hivyo mtu huyu atajikuta naye anaingia katika mifumo ya kiibada. Hii ni faida ya msingi kabisa ya watu ambao watakaoguswa na hili na wakalitekeleza kwa vitendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa haraka haraka, kafalatul yatimi taudu ala alkafili bilkhairi alamimi fi dunya wal akhirah, ya kwamba yoyote yule ambaye atakayesimama imara kuhakikisha ya kwamba hawa watoto pamoja na makundi ya watu wasiojiweza wanapata mahitaji yao kupitia jasho lake, basi ufahamu taudu ala alkafili bilkhairi alamim, basi yule ambaye ametoa chake kwa malengo haya, kwa nia hii, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi itarejea upande wake tena fi dunya wal akhirah. Kheri hiyo ataanza kuiona hapa hapa duniani mwanzo, alafu baadaye atakuja kuikuta ile kheri akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Khairan yara, sharran yara.
Yeyote yule ambaye atakayefanya matendo ya kheri yenye uzito kama dharra, kwa maana atom moja, basi Mwenyezi Mungu hawezi kupoteza malipo ya mtu huyo, atayakuta akhera.
Naam. Akhira.
Na sehemu nyingine anasema wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahadan, na atakuta yale ambayo aliyoyafanya yote yameandikwa katika kitabu chake.
Allahu akbar. Naam.
Na Allah hana mpango wa kumdhulumu yoyote kwa mazuri ambaye yeye ameyafanya katika hali ya namna hii. Lakini kwa haraka, kafalatul yatimi wa ikramihi wal qiyami bi amrihi ikramu liman sharaka rasulallah sallallahu alaihi wasallam fi sifati lyutumi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunasema kule kuwalea mayatima na kuwasaidia watu ambao wenye hali duni na wasiojiweza, wa ikramihi, na kumkirimu yatima, lakini kadhalika walqiyami biamrihi, na kusimamia mahitaji yake.
Naam. Naam.
Ukasimama imara kuhakikisha mahitaji ya watu hawa yanakwenda sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ikramun liman sharaka rasulallah sallallahu alayhi wasallam, ni sawa na kuwakirimu wale ambao sifa zao zinafanana na sifa ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Tena fi sifati lyutumi, katika sifa ya uyatima, katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Mtume alizaliwa hali ya kuwa yatima katika hali za namna hiyo.
Yatima.
Sasa katika mazingira kama haya, yoyote anayesimama imara kuhakikisha anatatua shida za hawa mayatima pamoja na watu wasiojiweza, lakini akawa anasimamia yale mahitaji yao kuhakikisha na wao wanapata kwa namna ambavyo bila shaka inayotakiwa.
Naam.
Ikramu liman sharaka rasulallah, yani ni sawa na kuwakirimu wale ambao wanashirikiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi fi sifati lyutumi, katika sifa ya uyatima.
Sallallahu alayhi wasallam. Yatima.
Wa fi hadha dalilu ala mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam, na katika kulifanya hili ni dalili ya kwamba huyo mtu ana mapenzi na Mtume Muhammad.
Alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Ukijiona linapokuja taarifa ya watoto wenye hali duni, lakini watu wenye hali duni na mayatima, ukaguswa, basi jibashirie ndani ya nafsi yako, wewe una mapenzi ya kweli na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya ni mambo makubwa kabisa. Nikimalizia kwa haraka haraka, kafalatul yatimi tuzakki lmala wa tutahiruhu wa taj'aluhu ni'ma sahibi lilmuslimin.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika kule kuwashika na kuwahudumia na kuwalea mayatima pamoja na watu wasiojiweza, haya matukio lao mtu akiyafanya, pana itakasa mali yake. Wewe ambaye una kibiashara, ukitaka kibiashara chako kiwe safi, basi fanya tukio hili.
Naam.
Watutahiruhu, na kuitaharisha mali yake iwe tahara, iwe safi, iwe na baraka nyingi. Wewe fanya tukio hili biidhnillah. Watajaluhu ni'amu as-sahibi lilmuslimin, na itajalia mali yake itakuwa ni neema, kwa sababu itakuwa inarejesha faida zake kwa Waislamu wenzake wenye hali ngumu, tena wenye uhitaji katika hali ya aina kadha.
Wenzake.
Nikimalizia faida ya mwisho miongoni mwa faida chache hizi ambazo tumezitaja, tunasema fi kafalati lyatimi barakatun tahullu ala alkafili wa tazidu min rizqihi.
Naam.
Miongoni mwa faida za msingi, lau kama mtu atasimama imara kuhakikisha anasimama bega kwa bega kuhakikisha anatatua shida za makundi haya ya watoto mayatima na watu ambao wasiojiweza, basi bila shaka hii inatengeneza baraka tahullu ala alkafili, itakayomshukia hiyo baraka yule ambaye mwenye sifa ya kuwalea hawa watoto mayatima au watu wasiojiweza, watazidu min rizqihi, na hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakwenda kuzidisha katika sehemu ya riziki zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Basi bila shaka kwa hali ya namna hii tukwambie, ewe ndugu yangu, bila shaka fanya utaratibu huu ili tukusanye, tuwafikie hawa watu ambao tunao tunawalea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wapate chochote kutokana na jasho lako biidhnillah. Mnamo tarehe 7 wakifungua shule, basi na wao waende kwa furaha, kwa faraja katika hali ya namna hiyo. Na tarehe 6 kutakuwa na dua maalum kwa kila yule ambaye amelifanya jambo hili, kashirikiana nasi katika kulifanya jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nayo ni dua linajahi almaqasid wa daf'i shadaid, kwa maana ni dua mujarrab kwa ajili ya kufanikisha malengo na kuondoa shida za aina mbalimbali. Wataalamu wanasema Man daa bihi ba'da sadaqatin lilfuqarai walmasakini walaitam, yoyote atakayeomba kwa dua hii ya kuomba Mwenyezi Mungu amfanikishie malengo na kumwondoshea shari na mabalaa ya kila namna, atakayeomba dua hii baada ya kuwa ametoa sadaqa lilfuqara, tena sadaka yenyewe akawapa mafakiri, walmasakin, na akawapa maskini, walaitam, na mayatima, hafidhahu Llahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi mtu huyo tula sanatihi, katika muda wa mwaka wake wote kabisa, minashurur, kutokana na shari za aina mbalimbali.
Allahu akbar. Mbali mbali.
Kwa hiyo wewe ambaye utakayelifanya hili alafu kisha tukanyanyua mikono na kumwambia Allah, natija utakayoipata ni Mwenyezi Mungu kukuhifadhi na kukulinda kwa muda wa mwaka mzima kutokana na shari za aina mbalimbali.
Naam.
Dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa hii anaijua vizuri kwa sababu imemfanyia mambo makubwa mara nyingi, na ndio maana kila mwaka katika watu ambao hukumbusha tukio hili kwa haraka ni dada Isabela biidhnillah. Wayassara lahul arzaq, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi riziki zake ndani ya mwaka mzima, maadamu amelifanya hili.
Mzima.
Kisha tukanyanyua mikono tukamwambia Allah, wanajaha lahul maqasidu, na makasidi yake yatakuwa ni yenye kufaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo shiriki nasi katika hili, tutafute kwa namba zetu hizo ambazo unaziona. Hebu fanya kile ambacho ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alafu uone nini Mwenyezi Mungu atakufanyia ndani ya mwaka huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nadhani umepata faida zilizokuwa bora kabisa, na haswa kuna kulifanya jambo hili la kuweza kuwashika mikono yatima, kadhalika na watu wasiojiweza, maskini, na ili na wao wajione kama wapo sawa na watu wengine, na haswa katika sala zima ili ukizingatia muda ubaki mchache sana kwenda kufungua shule, na wao wana mahitaji ya kuweza kuyapata ili na wao waweze kwenda mashule mbalimbali kwa hatua mbalimbali. Kuna masala ya ada zinahitajika, kuna masala ya maandalizi yao, mavazi, madaftari na mfano wa hivyo. Vyote hivi ni vitu ambavyo vinahitajika. Hivyo kwa wewe ambaye utaguswa na jambo hili, ndugu yangu, tutafute kwa namba hizo unazoziona hapa ili nawe ushiriki pamoja nasi, na bila shaka faida nyingi sana utazipata zikianzia hapa duniani, kadhalika na faida nyingi utakwenda kuzipata akhera. Hivyo chukua hatua, tumia muda huu kuiumiza nafsi yako ili nawe ufanye katika kidogo ulicho nacho, katika kingi ulicho nacho, toa kingi. Ukiwa nacho kingi, toa kingi. Ukiwa nacho kidogo, basi kwa udogo wake vile vile nawe toa miongoni mwacho, ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki pamoja nasi kuwashika mkono, kuwafuta machozi yatima, kadhalika na watu ambao ni wenye mahitaji, wenye kuhitajika. Lakini jambo kubwa kabisa ni wewe kufanyiwa dua, kuombewa dua, ikiwa tu utashiriki dua ambayo italenga zaidi kwenda kufanikisha malengo yetu, kadhalika na kuondoa mabalaa mbali mbali. Hivyo ndugu yangu, tarehe 6 ni siku ambayo itafanyika dua hii kwa kila ambaye atakayekuwa ameguswa kwa ajili ya kutoa katika hili jambo ambalo litakwenda kuhusisha yatima, maskini na watu wasiojiweza, ili uweze kufanyiwa dua. Na tarehe 7 itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya vijana hawa kwenda mashuleni mbali mbali. Kwa hivyo tutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tarehe 6 ni siku maalum kwa ajili ya kuombea dua wewe na yule ambaye yote walioshiriki, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Na kuacha leo kwa kukwambia tutafute kwa namba hizi ili uweze kufanya chochote ambacho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili nasi tuende kwa pamoja kabisa kukanya hili jambo adhimu kabisa. Kheri nyingi zinakwenda kupatikana. Leo ni kuache hapa, na baadaye tutaendelea kutoa faida nyingi ambazo unaweza kuzipata ikiwa tu utawafuta machozi yatima, utafuta machozi maskini, utafuta machozi watu wasiojiweza, kadhalika umewashika mkono yatima na watu wasiojiweza, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nikuage ni kwamba endelea kuwa nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa ajili ya kufanya harambee adhimu hii kwa ajili ya kuwafanya wote wasiojiweza na yatima Wajihisi na wao ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kufanya mambo yao, wanaweza kupata elimu, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Baada ya kusema haya, ni kuage tu nikwambie endelea kuwa nasi kwa vipindi vijavyo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.